Huyu ndio mtoto wa Maryam.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Sasa watu wanamtoa, hawataki ile kauli al-haqi kuwa ni mtume, ni mja wa Allah, hapana. Na yeye mwenyewe katamka, wanataka wampachike yeo ni mwana, mara ni Mungu, mara ni mwokozi, mara huyu ndio mtoto wa Maryam. Hii ndio habari za kweli. Sasa ipokeeni, ichukue.
Mombasa ina historia kubwa sana katika tarikhi, na wale manusura wa kwanza waliofikisha Uislamu na kuisambaza ile Uislamu walitokea maeneo haya, bimaana walishukia hapa walipotoka huko. Na leo dawa mitaani imefika, na tutakuwa maeneo ya Ukunda, na itakuwa ni zamu yake Sheikh Suleimani kuongea na hawa ndugu zetu non Muslim.
Ashhadu
An la
an la ilaha illallah.
ilaha illa Allah ashhadu
Ashhadu.
an la
An la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasul
ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammad
Alhamdulillah wa sanau lillah wa salatu wa salamu ala rasulillah.
Allah.
Siku nyingine hii alhamdulillah tumetembea katika mji huu wa Mombasa, mji ambao kwamba una historia mkubwa sana. Aiwa, na tuko katika mji wa pili katika ukubwa Ukunda, na pia ni kaunti ya Kwale hii. Walilahi alhamdu, Mombasa ina historia kubwa sana katika tarikhi, na wale manusura wa kwanza waliofikisha Uislamu na kuisambaza ile Uislamu walitokea maeneo haya, bimaana walishukia hapa walipotoka huko. Na leo dawa mitaani imefika, na tutakuwa maeneo ya Ukunda, na itakuwa ni zamu yake Sheikh Suleimani kuongea na hawa ndugu zetu non Muslim au ndugu zetu katika ubinadamu ambayo kwamba hawajabahatika kupata bahati kubwa ya kuwa Waislamu, kwa sababu kuwa Muislamu ni bahati kubwa, na kwa sababu ni majukumu yetu kufikisha Uislamu, na pia tunamwakilisha Sayyidil Mursalin.
Mimi nimekuona kwa mihadhara mingi sana hapo Ukunda, nikakuona Likoni, na nimekuona pia, nimeona mikanda yako na nimekuona kwa YouTube kabisa.
We ni Mkristo McDonald?
Mimi ni Mkristo na ni Rastafarian.
Ah, Kristo Rastafarians eh? Nasikia Rastafarians hawali nyama, sio ni kweli hiyo ama kweli?
Nyama.
Kwa hivyo ukuli?
Sili.
Ai, McDonald wache. Ukipata kakuku kaingwa kwa pale unataka
Mimi nabebeaga wasee na wapelekea, mimi na kaba.
Asante sana.
Chini ya maji zi, unaona imani ya mtu mzee ni ile yake, si unaona? Alafu sasa pia ile inanijenga mimi kama health, unaona? Yaani inanisupport mimi kama mimi. Lakini kazi yako mimi naikubali.
Sasa we nasema hivi, huwa mnaamini kitabu gani nyinyi watu wa?
Sitabili Biblia bana.
Hebu naomba unifungulie kifungu basi kinasema Mungu anasema usile nyama.
Kifungu.
Mimi nitakutolea. Mungu anasema kula ng'ombe, kula mbuzi, kula kondoo, kuku. Webu nifungulie yako. Mungu anasema msile nyama jamani. Wapi hapo?
Sasa unajua kwa hivyo vitabu pia sisi, mimi mwenyewe mimi vitabu vimekuja na meli, unaelewa?
Nimekuja na
Na meli, si unaelewa? Hii ni tuona kama si Afrika au sio? Nimekuja na meli, si unaelewa? Sasa mimi kama mimi siwezi jiforce ati nikakifuata sana ati nikakielewa vizuri, unaona? Mimi nakielewa kitu kitanisaidia kwa maisha na nisonge, au sio? Na nimjue Mungu tu, kwa Mungu hataki ubana uzuri. Kuna ubana uzuri. Hiyo ndio kitu mwanadamu afaa kujua tu. Kama unajua kuna ubana uzuri sheke. Unajua hichi kikifanya ni kibaya na hichi kikifanya ni kizuri, na kifanya hivi hata kama nini, unajua hivyo utaishi vizuri.
sasa. We McDonald unampenda Yesu kweli?
Mimi nampenda Yesu.
Asante. Yesu alikuwa Mkristo ama alikuwa Muislamu?
Sasa hapo siwezi jua masiku wakati wake.
Asante. Na unaamini vitendo vyake vimeandikwa kwa Bible?
Vimeandikwa.
Mwalimu, naomba niletee Biblia kifungu kimoja tu apate kwenda, maana wako spidi spidi kidogo. Kifungu kimoja cha kuthibitisha Yesu alikuwa Mkristo ama alikuwa Muislamu, basi maandiko ndio apate kuamua, kwa sababu unajua Rastafarians never die.
Sasa never die ama hawafi kweli ama maneno.
Ni maneno, kufa wanakufa.
Lang'ata wamejaa.
Kufa wanakufa. Sasa hii never die sijui hiyo ni kama flag, lakini kufa wanakufa sana. Naomba mwalimu nifungulie kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 10. Mathayo.
Ndipo Yesu alipowaambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
McDonald, maandiko haya ya Mungu yanafaa kuheshimiwa sana.
Si ndio?
Yesu anasema watu wote wamsujudie nani?
Mungu.
Unajua maana ya kusujudu?
Si ndio?
Ni nini?
Ni ile kupiga magoti na kuomba, au sio?
Aje namna hii. Namna hii.
Kuna aina ya kusujudu aina nyingi. Unaona? Kuna hiyo ni kusujudu, hiyo ni kupiga magoti na kusujudu, si ndio? Kuna ile pia kusujudu ya kwenda mpaka low, si unaelewa?
Aha.
Ina depend na place ile invent hiyo, unaona? Sisi kama Afrika kuna venye tuna invent kuna ni kwetu. Kupiga magoti na
Hebu 34:8 Kutoka ni muunge mkono kidogo, maana kusujudu amesema kuna aina nyingi.
si unaelewa?
Lakini ngoja tuulize.
Sasa kuna ile Waarabu walikuwa na yao kusujudu kwao, na Warumi pia walikuwa na yao.
Aha. Na Warumi pia na yao.
Sasa hapo ndo tofauti zinakuja mzee, unaelewa?
Sasa wacha tumuulize Mungu mwenyewe, ile ya Warumi na ile ya Waarabu, ipi ambayo ni kweli? 34:8 Kutoka inasemaje?
Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Maandiko yanasema Musa akainamisha kichwa chake mpaka nchi
Akasujudu.
yani namna hii, kupeleka kichwa wo mpaka nchi namna hii. Hii ndio Mungu anajua ni kusujudu. Zile zingine ni za watu wamejitengenezea.
Sasa ndo hapo sasa.
Sasa hapa sasa maandiko yametuamuli.
Ametuamulia.
Je, wewe kama mfuasi wa Yesu, na Yesu anasema watu wasujudu, wapeleke kichwa mpaka chini, unafanya hivyo McDonald wewe kweli?
Mimi nafanya amba.
Sure.
Mimi nafanya lakini sifanyi hiyo ya kwenda low, si unaelewa?
Sasa ile ya kwenda low ndo kusujudu.
Mimi unaona usheke ni nini? Wewe ulipozaliwa, ulizaliwa na ukapelekwa kwa dini nyingine. Na pia wewe kama mtandao wako ukasimama na mimi naenda na hii dini, si ndio? Ikawa ni msimamo wako na nafsi yako imekwambia hii ndio inafaa, si ndio?
Unajua muamuzi mkubwa ni neno la Mungu, lakini McDonald.
Judgmentals. Sasa ndo nataka kukueleza kwa nini nakuja kwa hilo neno la Mungu. Unaona?
Sasa neno la
Wewe si ndio sheke? Wewe nafsi yako ilikutuma kwa hii ibada ni muhimu kwangu, naipenda venye ilivyo, si ndio? Na uko na udhibiti, si ndio? Kwamba hii ni dini yangu ya ukweli. Na pia leo mwenzako ana yake kwamba yeye ni ya ukweli, si ndio? Lakini sheke kusema kweli vilikuja na meli hivi, si ndio?
vipi?
Hizi vitabu vyote vilikuja na meli, si ndio? Alafu sheke, mimi nakwambiaje, imani yako unavyojiamini na mimi naamini yangu, si ndio? So uzuri bora mimi najua ni bana ni zuri. Na mimi nasaidia mtu yoyote, kama Muislamu akawa nani, mimi namsaidia bana, au sio?
Kwanza roho hiyo ndio inatakikana.
Sasa dunia ikiwa kila mtu anaweza saidia mwenzake, kwa nini tuanze ligi za dini bana?
Sasa Uislamu, Qur'ani labda pengine ilibebwa na meli ama na ndege.
Ilibebwa na meli. Na Qur'an ndio ilileta Uislamu kwa Kenya man.
Hapana, Biblia ndio imeleta Uislamu Kenya. Kwa sababu Yesu alisujudu, mbona nyinyi hamtaki kusujudu?
Yesu hakuja Kenya kitu kingine mjomba.
Ni kweli Yesu hakuja Kenya, lakini kule alikokuwa ujue alikuwa anasujudu, anapeleka kichwa mpaka chini.
Alikuwa sajudu, si ndio?
Sasa nyinyi mbona tunapita mitaani kidogo, tunachukua maoni ya wananchi kama nyinyi kuhusu korona, amani na pia mambo ya Mungu vile vile. Sijui kama kaka unaitwa nani?
Naitwa Tito.
Oh, Mfalme Tito. Huyu ni Mfalme Tito. Na kaka unaitwa nani?
Wambua.
Wambua. Mr.
Alex.
Alex. Na mani pale?
Jackson.
Jackson. Asanteni sana. Nyinyi bila shaka ni Wakristo eh? Asanteni sana. Unashiriki kanisa gani pia?
MBC.
Eh?
MBC.
O MBC. MBC
Yesu alisulubiwa msalabani
kwa sababu gani asulubiwe?
kwa sababu ya dhambi zetu.
Kwa hivyo nyinyi Wakristo mnaamini kwamba dhambi zenu zote zimechukuliwa na Yesu.
Zilichukuliwa na Yesu.
Kwa hivyo nyinyi hamna madhambi, mko sawa kabisa.
Sisi hatuna madhambi. Tuko sawa.
Asante. Labda ni tuiulize Biblia, Mungu anasema nini kuhusu swala hili kwamba Yesu alikufa msalabani na akabeba dhambi za watu. Kwa kweli tuna kibarua kigumu sana, kwa sababu ni kazi yetu, lazima tuvumilie. Maandiko ya Mungu yanasema kweli Yesu alibeba dhambi za, hebu nifungulie 8:21.
8:21 inasema hivi: basi akawaambia tena, mimi naondoka, mimi Yesu naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Mimi niendako ninyi hamwezi kuja. Basi Wayahudi wakasema, je, atajiua? Kwa kuwa asema mimi niendako hamwezi kuja. Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Naliwaambie ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Kwa hivyo niliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi yenu.
Haya ni maneno ya nani brother?
Yesu Kristo,
Yesu anasema nyinyi mtakufa kwa ajili ya dhambi.
dhambi zetu.
Sasa yule aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu ni yupi? Kwa sababu Yesu anasema Msiposadiki kwamba mimi ndiye, basi mjue mtakufa katika dhambi zenu. Mimi niendako nyinyi hamwezi kuja. Wayahudi wakaanza kusema kwani atajiua? Kwa sababu lengo lao walikuwa wanataka kumuua. Yesu akawaambia mimi ni wa chini, mimi ni wa juu, nyinyi ni wa chini, lakini mimi niendako nyinyi hamwezi kuja. Kwa hivyo mtakufa kwa dhambi zenu. Kama Yesu anatangaza kwamba kila mtu atakufa kwa ajili ya madhambi yake, nyinyi mnaposema Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zenu, ni Yesu yupi huyo?
Ni kweli kweli.
Umeona eh?
Nimeona hapo kuna shida hapo.
Kuna shida eh? Sasa Qur'ani, angalia vile Nabii Muhammad amekuja ameeleza hapa. Niko na kitabu cha Qur'ani hapa ambacho labda hujawahi kukiona, lakini kipo hapa kitabu chenyewe, kitabu cha ambacho wazungu wakitajiwa wanatetemeka. Eh? Qur'ani sura ya 4 aya 157. Angalia vile Mungu anawajibu katika hii sura ya 4 aya 157. Na kwa ajili ya kusema kwao hao wana wa Israeli kwamba sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua huyo Masihi Yesu wala hawakumsulubu, hawakumsulubisha, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani ni Nabii Isa, yani Yesu. Na kwa hakika wale waliokhitalifiana, waliokosana kosana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa ama Yesu, wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema Yesu aliuawa. Wao kabisa hawana ukweli juu ya jambo hili la kusema walimuua Yesu, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini, yani na kwa kweli hawakumuua.
Hawakumuua.
Naona Qur'ani vile imekuja kueleza wazi kwamba Yesu hajauawa msalabani hata siku moja.
Hajaua msalabani.
Na ndio maana ukiangalia hata katika Bible unakuta kuna contradictions. Yohana anaongea ushahidi wake kivyake kuhusu kifo cha Yesu, Mathayo anaongea kivyake, yani hawaelewani. Hivi sasa mtu akikwambia Yesu alikufa, haya, hebu twende kwa Marko, mwalimu.
Hawaelewani.
Marko 15:25 ndio uone hitilafu mahali iko. Ndio jua Qur'ani imekuja kusema kweli. 15:25 Marko anatuambia Yesu alisulubiwa saa ngapi?
Marko inaongea hivyo. Yesu alisulubiwa Golgotha.
Aya sasa, lakini ilikuwa saa ngapi? Ngoja Marko 15:25.
25 hii hapa inasema hivi. 25. Basi ilikuwa saa 3 nao wakamsulubisha.
Unaona huyu ni Marko. Anasema saa 3 asubuhi Yesu alikuwa amefanya nini?
Amesulubiwa.
Ashasulubiwa. Huyo ni nani?
Marko.
Haya, Yohana 19:14. Angalia Yohana naye anazungumza nini? Kisa hicho hicho kimoja, muda huo huo mmoja, msikilize huyu.
19
19:14 Yohana.
inasema hivi, 14, 16, 14, 13, 14 iko wapi? Inasema nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka. Yapata saa 6, akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu. Basi wale wakapiga kelele, muondoshe, muondoshe, msulubishe. Pilato akawaambia, je, nimsulubishe mfalme wenu?
Kwa hivyo kwa mujibu wa Yohana anasema nayo ilikuwa ni maandalio ya Pasaka yapata saa 6.
Pasaka.
Bado
Wayahudi wakaanza kusema muondoshe, msulubishe. Ina maana saa 6 ya mchana kwa mujibu wa Yohana Yesu alikuwa bado hajafanya nini?
Hajasulubiwa.
Na kule Marko anasema saa ngapi Yesu alikuwa ashasulubiwa?
Saa 3.
Sasa angalia, yule anasema saa 3 ashasulubiwa, Yohana anasema saa 6 ya mchana ilikuwa bado hajasulubiwa.
Ilikuwa bado hajasulubiwa.
Wewe unaona tutafuata nani pale?
na Mathayo bado ana yake,
Hapo wacha tu.
Na Mathayo bado hatujaenda kwa ushahidi wake, naye na Luka
na Luka bado.
Na Luka kila mtu akana ushahidi wake kivyake.
bado. Kila mtu anazungumza kivyake. Na Mungu anasema katika Kumbukumbu, shahidi mmoja asimuinukie mtu awaye yeyote kuthibitisha jambo.
Jambo.
Jambo lithibitishwe kwa mashahidi wawili ama wapatane kwa habari moja, ndio tutajua hiyo jambo ni kweli.
Wawili, watatu. Ni kweli.
Sasa angalia, huyo anasema saa 3, yule anasema saa 6.
Saa 6.
Unaona tayari hapo hawaelewani.
Qur'ani yasema.
Ndio Qur'ani inasema kwa kweli hawakufanya nini?
Hawakusulubiwa.
Kwa hivyo hii mambo watu wanasema Yesu alisulubiwa si kweli.
Si kweli.
Hey, si kweli.
Si kweli. Yesu hakusulubiwa.
Hakuna kitu kama hiyo. Yeah.
Alisulubiwa Yesu.
Yesu hajasulubiwa, ni madai ya watu.
Madai ya watu.
Madai ya watu.
Kwa hivyo ni watu walibani.
Watu walibani hiyo maneno tu.
Sasa wewe ungeuliza, labda kama kuna swali ungeuliza ujue zaidi hapo.
Pengine una swali lolote ungependa kuuliza lolote, na ili uje kujua kwamba Yesu alisulubiwa, alikufia wapi Yesu?
Yesu
Alikufia hapo msalabani ama alikufia chini?
Yesu alikufia msalabani.
Kweli eh? Haya, Matendo 10:39. Hebu angalia balaa ndio uje kujua hii kitabu inatuchanganya pia. Na 39 Matendo.
10
Isome.
39 inasema hivi: nasi, sikiza maandiko kijana, nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye huyo Yesu walimuua wakamtundika mtini.
Walimuua. Angalia hii verse inasema Yesu aliuawa kwanza chini ndo akawekwa wapi?
Juu msalabani.
Kwa hivyo Yesu akiwa juu msalabani alikuwa tayari amefanya nini?
Ameuawa.
Ni kweli
Kwa hivyo maandiko yanasema Yesu aliuawa chini ndo akawekwa msalaba.
Msalabani.
Haya, ukija 27:45 Mathayo, naomba uisome mwalimu eh? Tumalizie pale ndo ajue kaka yetu kwamba hiyo imani imekithiri sana lakini si ya kweli.
Mathayo.
27 mstari wa 45. Karibu ndugu, karibu ndugu, karibu. Karibu, pita pande hii. 27:45 maandiko yanasema nini? 45 kitabu cha Mathayo.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Hapa Yesu yuko msalabani, kweli ama si kweli?
Kweli.
Anasema Eloi Eloi lama, ina maana hapo hajafa ndo anaongea.
Eloi lama sabai.
Unajua mtu akiongea ni mzima.
Mzima.
Kwa hivyo Yesu akiwa msalabani alikuwa mzima, ndo anasema Eloi Eloi, Mungu wangu mbona umeniwa?
Mzima. Mbona umeniacha?
Lakini maandiko mengine anasema Yesu aliuawa chini ndo akawekwa wapi?
Juu msalabani.
Sasa tutafata ipi?
Hapo tujui itafuata gani sasa.
Umeona sasa eh?
Umeona hapo kuna shida hapo.
Eh?
Hapo kuna shida, hapo kuna shida.
Ndio unaona Qur'ani imekuja imesema hawakumuua wala hawakumsulubi.
Yesu kumsulubisha.
Kwa hivyo ile ni siasa ya uongo.
Hizo ni siasa ya uongo.
Ni siasa ya uongo. Kusema Yesu alisulubiwa akabeba dhambi yetu, haiwezekani kaka utongoze wewe, kuzini ukazini wewe, raha usikie wewe, kisi upige wewe, alafu madhambi akabebe Yesu na hajakutuma.
Hajanituma.
Kweli inawezekana?
Hapana, haiwezekani.
Kwa hivyo kaka zangu, sisi tunawashauri nyinyi mkuweni Waislamu haki. Hii ndio dini ya haki. Ukweli wa Mungu uko hapo, lakini hii tukitegemea Yesu alibeba dhambi zetu, haki ya Mungu hiyo ni kujidanganya. Ni kujidanganya, hakuna ushahidi. Na mapasta wanahubiri tu kwa sababu kuna kamkate kidogo ndani, lakini si kweli. Wao wenyewe wana hata Pope John Paulo wa pili kabla hajakufa alisema Afrika Mashariki na ulimwengu mzima dini yetu ya Kikristo inachalenjiwa na maswali mengine hatuna majibu nayo. Kumaanisha ni uongo.
Uongo.
Kuwe ni Waislamu, hii ndio dini ya haki. Unasemaje?
Kuna hinti moja niweze kuwajulisha pia kwamba sisi kama Waislamu, huyu kabila yake siyo yangu, kabila yangu siyo ya yule, lakini ikiadhiniwa wakati wa sala tunakwenda msikiti mmoja sote. Mimi nikiondoka hapa mpaka Nairobi nitaingia msikitini, nikitoka hapa mpaka China nitaingia msikitini na nitaswali kama nilivyoswali hapa. Lakini wewe cha ajabu, kama wewe ni Roman Catholic huwezi ingia kwa SDA, na kama wewe ni SDA huwezi enda kwa Legio Maria. Legio Maria hawezi enda kwa Musambwa, Musambwa hawezi enda kwa Mokolino.
Ibada ni tofauti.
Sasa hivi Yesu kama atarudi, akija Yesu atakuwa mfuasi wa dini gani? Ama duniani alikuwa mfuasi wa dini gani?
Gani alikuwa ameacha ni lipi hasa la Yesu?
Yesu aliacha kanisa gani?
Eh?
Aliacha kanisa gani Yesu?
Sasa tuulize maandiko ya Mungu sasa, kama Yesu aliacha kanisa gani? Hebu tuliulize. Mwalimu, naomba unifungulie Mathayo sura ya 4 mstari wa 10 tuone kama Yesu ni nyumba gani hasa aliyoiacha. Kwa sababu hiyo sasa inaonekana ndio itatuamulia kesi hii ipate kuwa rahisi. Mathayo mstari wa 4 sura ya 4 mstari wa 10.
Jana hawa wamependa Uislamu. Wanachelewesha, wanataka kuwa Waislamu.
Wacha tuwamalizie tu wapate uhakika.
Wawili wale, huyo amevaa red na white.
4:10.
4:10 Mathayo. Na
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
kwa hivyo Yesu anamwambia shetani, nenda zako, kwa maana imeandikwa, we shetani umsujudie Bwana Mungu wa.
Na umwabudu yeye peke yake, si ndio hivyo eh? Kwa hivyo Yesu anaamrisha watu pamoja na shetani wote wamsujudie nani?
Yesu, Mungu.
Wamsujudie Mungu. Je, unajua maana ya kusujudu brother?
Kuomba ma.
Kusujudu ni kufanya hivi 34:8 Kutoka. Halafu utaniambia ni Wakristo wanafanya hivi ama ni Waislamu wanafanya hivi, ili sasa ndio ujue Yesu aliwacha nyumba gani. Kutoka 34 mstari wa 8. Maandiko yanasema nini? Hiyo ni Kutoka ngapi?
34 ni hapa hapa, niko sawa hapa 4:8. Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Kwa hivyo brother, maandiko yanasema aliinamisha kichwa chake hata nchi akasujudu. Hapa ulipo nchi ni wapi?
Inchi. Inchi ni hapa
Hapa chini. Wacha na mimi niinamishe kichwa changu hata nchi, nione kama hiyo ndio itakuwa kusujudu namna hii. Kuinamisha kichwa hata nchi ndio kusujudu. Maandiko yanasema, Yesu anasema nenda zako we shetani, kwa maana inatakana umsujudie Bwana Mungu wako peke yake, si ndio?
peke yake
Na kumbe tumeona kwa mujibu wa Biblia kusujudu ni kupeleka kichwa mpaka wapi?
Mpaka chini.
Kwa hivyo kumbe Yesu mwenyewe alikuwa anapeleka kichwa mpaka wapi?
Mpaka chini.
Kati ya Waislamu na Wakristo kina nani wanafanya kitendo hiki?
Waislamu.
Kwa hivyo ina maana Yesu alikuwa ni anataka na wewe uwe nani?
Muislamu. Muislamu.
Kuanzia saa ngapi?
Sahi.
Uko tayari?
Niko tayari mimi.
Uko tayari kuwa Muislamu saa hii? Takbir. Takbir. Hivi ndivyo, hivyo ndivyo Yesu anavyotaka.
Anaona alama, kwa sababu tunaenda chini.
Tunasujudu.
Lazima wewe unakula riziki ya Mungu, unatembea kwenye ardhi ya Mungu, unavuta pumzi ya Mungu, lazima pia muabudu Mungu bwana, ama namna gani? Na kumwabudu Mungu sio kuenda tu kusimama hivi watu hawachanganyikani. Kwa Waislamu hatuchanganyikani wanawake kwa wanaume mahali pamoja. Biblia imesema. Kwa Uislamu tukisimama sisi kwenye ibada yetu hatupigi makelele. Kwa Uislamu huwezi sikia mwanamke anafundisha, na Biblia imekataa. Biblia kabisa, ukisoma Timotheo wa kwanza 2:8, hebu isome hiyo aya
Nifike mara moja. Timotheo wa kwanza mstari wa 2:8.
2:8. Nasemaje?
Basi nataka wanaume wasalishe, waongoze ibada kila mahali,
Umesikia maneno hayo? Wanaume wasalishe, waongoze ibada kila mahali.
huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Endelea.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri
Ndio unakuta wanawake wa Kiislamu wanavaa gubigubi paka chini, hakuna miniskirt. Biblia imesema wavae mavazi ya kujistiri.
mpaka chini, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, na si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Malizia. Malizia.
Mwanamke na ajifunze katika utulivu,
Mwanamke ajifunze katika
Utulivu.
akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha.
Full stop.
Kwa hivyo wanawake wafundishi.
Sasa utasimamaje mbele ya wanaume?
Simpi ruhusa mwanamke ya kuhubiri.
Kuhubiri.
Umesikia maneno hayo?
Nimesikia
Asimame mbele bwana, mimi nimeokoka, naitwa Zete. Hamna yoyote bwana. Naitwa Dada Jane, nimeokoka. Wewe mwanamke mahali pake na mwanaume mahali pake. Umeelewa bwana? Na ndivyo Waislamu tulivyo. Hivyo ndivyo Yesu alivyotufundisha. Tunatawadha kwenye maji, tunaingia msikitini, mtu mmoja tu pale mbele, Allahu Akbar, kimya.
Anaongoza ibada.
Yeye ndo anaongoza ibada. Umenielewa bro? Hivyo ndivyo Yesu alivyotuachia. Amekaa duniani Yesu miaka mingapi?
Sijui amekaa miaka mingapi Yesu.
Miaka 33 hapa duniani. Yeah. Sasa mimi kama Muislamu namjua mtume wetu Muhammad, mama yake ni Amina, baba yake Amina ni Abdul Wahab, sawa? Na wewe unamjua Yesu. Mama yake Yesu ni nani?
Maria.
Maria. Baba yake Maria.
Joseph. Simjui baba, simjui.
Unaona, hayo ndio matatizo. Sasa kile mbona unacheka? Mbona unacheka kaka? Umeelewa eh? Yaani kuna vitu ambavyo vinatendeka lakini huvifahamu na hautovijua mpaka leo. Na huwezi kubaliwa uvijue kule kana, maana ukivijua utajua ukweli. Umeona eh? Ndio maana tunawaambia hii ndiyo njia. Yesu alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila
Kuna njia
Umeona? Kwa hivyo tumfuate Yesu kwa maneno. Umeona bwana. Kwa hivyo kile kilichoko tunakuombeni, karibuni katika Uislamu.
Kabisa. Kama mimi unaona, mimi nilikuwa choir master, mimi nilikuwa kazi yangu ni kuimba, lakini saizi angalia.
kuimba.
Kuna nyimbo tulikuwa tunaimba nyimbo sana sana. Jiunge na walevi ulewe pombe, sema lete moja moto moja baridi, chungulia dirishani hakuna mtu, washa sigara yako uvute haraka, nunua peremende uondoe harufu, lakini macho ya nani ni makali sana, macho ya Bwana ni ofisini kwangu kuna watu wengi wamepanga mlolongo wasaidiwe, mwasema hamuwezi bila pesa, wenyewe mwaibia serikali kwa kalamu, lakini hayo yote Mungu anaona, lakini macho ya Bwana ni makali sana.
Vitu kama hivyo yani.
Unaona, tulikuwa tunapiga vitu kama hivyo, lakini saizi kumeharibika. Sasa ndio ujue kujua hakuna dini kule, kuna ndombolo ya Yesu. Sasa kuna mpaka rege na rap kanisani.
Arabu.
Ewe Yesu nakupenda kwa maana niko hapa, kanisa limefurika machali na madem. Mungu Baba angalia. Woo, woo, woo. Kama napenda Yesu sema yeah, yeah. Na kama napenda Roho sema yeah, yeah. Sasa hata huyo Yesu akikuona hali hiyo sasa atakutoroka. Mwalimu, naomba kaka yetu kuwe ni Waislamu, hii ndio dini ya kweli.
Haya tu, nyumbani ni wapi kaka?
Nyumbani hapa juu Mkunda.
Lakini nyumbani hasa
Nyumbani kwetu ni Kibwezi.
Kibwezi Mkamba. Na ndugu yangu Kibwezi pia.
Kibwezi pia.
Kibwezi kule ni mahali tumetembea. Kibwezi kuna msikiti mkubwa pale katikati kwa Waarabu hapo. Tulikuwa na mkutano mkubwa, unajua pale kwa Waarabu kwenye msikiti, ile barabara ukiteremka pale chini kuna uwanja mkubwa wa mpira. Tulikuwa hapo. Kongamano kubwa, wakasilimu Wakamba 364 mpaka msikitini. Wakasilimu 364 wakajiunga na Uislamu, tukawapeleka msikitini. Mpaka leo ukifika kuna jaa Wakamba hivi kwa msikiti. Sasa bado nyinyi ndio mmeachwa nje. Mnaonaje kuwa Waislamu ndugu zangu?
Tuko tayari
Kabisa eh? Basi Allahu Akbar. Sasa mtatamka kwa pamoja maneno haya nitakayosema mimi, sawa? Semeni bismillahi
Bismillah
Bismillah
Rahman
Rahman
Rahman Rahim.
Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasul Allah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasul Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba
Nakiri kwa moyo kutamka kwa ulimi bila kulazimishwa
Mwenyezi
Mwenyezi Mungu ni mmoja tu,
Mwenyezi Mungu ni mmoja tu,
ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa,
ambaye hakuzaa wala kuzaliwa,
na Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Yesu si Mungu wala mtoto wa Mungu,
bali ni nabii wa Mungu,
bali nabii wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Bas, takbir. Allah. Hapo bwana ndio umeingia katika Uislamu. Hakuna kubatizwa, hakuna kufanywaje. Umeona bwana? Haya, naomba mchague majina mazuri sasa. Ulikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Alex.
Alex. Na wewe?
Jackson.
Jackson.
Jackson mwalimu ni matusi.
Eh?
Kigiriki Jackson ni matusi. Siwezi kuongea.
Haya, naomba mchague majina mazuri. Kuna Rashid, Uthman, Ali, Yusuf, Umar, Abu Bakar. Hebu chagua jina moja zuri kaka.
Mustafa.
Allah. Unajua Mustafa ni nani?
Mustafa.
Kidume, nabii wa Mungu bwana, mtume wetu Muhammad. Allah. Na wewe ndugu yangu?
Yusufu.
Yusuf. Bwana. Manabii wa Mungu wote hawa. Mustafa, Yusuf, Allahu Akbar. Kwanza karibuni katika Uislamu. Mjisikie huru. Na kuanzia leo Alex haipo.
Haipo.
Lakini ya baba iko pale pale.
Iko pale pale.
Jackson ndo inaondoka. Lakini ya baba iko pale pale. Unafahamu eh?
Yeah.
Labda mtujulishe mna shughuli gani mnazifanya hapa?
Za mjengo tu.
Za mjengo eh?
Mjengo.
Jobless Corner.